Shalom mama mcha Mungu. Leo tutazungumzia kuhusu nguvu iliyo ndani ya mwanamke anayejiamini na anayejitambua. Kuna faida tele katika mwanamke anayejiamini na kujitambua. Mwanamke anayejiamini huwa hayumbishwi. Amen. Na mwanamke anayejiamini basi ni yupi? Ni yule mwanamke ambaye ametambua thamani yake katika Yesu Kristo. Mwanamke ambaye amegundua thamani yake katika Yesu Kristo. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 134 na mstari 14 inasema ya kwamba nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha, nafsi yangu yajua sana. Amen. Mwanamke ambaye ametambua kwamba ameumbwa kwa namna ya pekee, na huyo mwanamke akajiamini, akajithamini. Mwanamke ambaye amemtambua Bwana Yesu na kumfanya kuwa tumaini lake. Amen. Kwa sababu ana hakika ya kwamba Bwana Yesu ni tumaini lake. Anajua kwamba wanadamu wanabadilika muda wote ule, lakini Bwana Yesu habadiliki, na hivyo ametambua ya kwamba amfanye Bwana Yesu kuwa tumaini lake. Huyo ndio mwanamke anayejithamini na kujitambua. Amen. Kwa hiyo mwanamke mwenzangu, ukijitambua ya kuwa Bwana Yesu ndio tumaini lako, haijalishi watu hapo nje wanakudharau kiasi gani, haijalishi wanakuona haufai kwa sababu fulani fulani, au kwa sababu ya mapito unayoyapitia katika ndoa yako. Ukitambua ya kwamba Bwana Yesu ni tumaini lako la milele, basi Mungu atakufanyia amani. Amen. Hata kama unapitia mapito, utakumbuka ya kwamba Bwana Yesu atakuwezesha. Amen. Na mwanamke anayejithamini, mwanamke anayejiamini na kujitambua, hajilinganishi na wanawake wengine. Hapana, hajilinganishi na wanawake wengine, maana anajua ya kwamba ameumbwa kwa namna ya pekee na hamna kopi yake. Kwa hiyo mwanamke mwenzangu, hebu nikutie moyo, nikutie moyo wewe ambaye unapitia mapito katika ndoa yako. Jiamini, jitambue. Wewe ambaye mme wako amekubali kuibiwa zamu na kutoka nje ya ndoa kutafuta nyumba ndogo, nikutie moyo, jiamini, jikubali, jithamini. Hata kama mume wako ameondoka, ameenda kutafuta nyumba ndogo, haijalishi ya kwamba wewe si mzuri, haijalishi ya kwamba haukumtunza vizuri au haumtunzi vizuri, haijalishi ya kwamba wewe una kasoro, hapana, na wala haijalishi ya kwamba haumvutii, ila ni huyo mwanaume tu amekubali kuibiwa zamu yake. Maana maandiko yanasema katika Mithali 6:32 nasema ya kwamba mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalo mwangamiza. Amen. Kwa hiyo wewe endelea kujiamini huku ukimwombea mumeo, akili zimrudie. Endelea kumwombea, alafu ujiamini, ujipende, ujithamini, Yaani usiache nyumba ndogo hizo zifanye wewe ndio uchakae, uchoke, mpaka uumwe. Hapana, hapana. Kumbuka wewe ni nani? Wewe ndio mzizi. Halafu hao wengine hao nyumba ndogo au michepuko, hao ni matawi tu, lakini wewe ndio mzizi. Wewe ndio mzizi, yaani mzizi ndio ambao umeshikilia ule mti ule. Kwa hiyo ukijua kwamba wewe ndio mzizi, wala hautatikisika. Amen. Kwa hiyo kazi yako ni kumwombea tu Mungu awakate hao nyumba ndogo, kwa sababu hao nyumba ndogo ninawalinganisha na yale matawi feki ambao kwenye mti ambao yanakuwa hayatakiwi. Kwa hiyo muombe Mungu tu kwamba awaondoe, na kama usiruhusu nyumba ndogo kuiondoa furaha yako na amani yako. Mama mwenzangu, wamama wengi wamepata hiyo hali, basi wakapata shock, wakaanza kuwa na magonjwa ya moyo mpaka wamefariki, wanaacha watoto wadogo. Sasa mama mwenzangu, unakwenda hawa watoto wadogo unawachana na wale, nani akulelea watoto wadogo hao, mama mwenzangu? Ndio maana ninakuomba mwanamke mwenzangu, jitie moyo, yaani simama, jiamini, jithamini, ili uweze kupata nguvu za kutunza watoto wako na kumwombea mmeo akili zimrudi. Amen. Kwa sababu mwanamke anayejithamini na kujitambua, kama nilivyosema kwamba hayumbishwi. Hayumbishwi kwa sababu gani? Kwa sababu amejitambua na akajijengea usalama wake. Mwanamke anayejitambua anajijengea usalama wake, kwa sababu Mungu ametuumba na mambo mawili. Mungu ametuumba na madhaifu na makamilifu. Kwa mwanamke ambaye anajitambua huwa anajiconnect na makamilifu yake ambayo ndio nguvu yake, anajiunganisha na nguvu zake, yaani pale ambapo yeye ana nguvu, pale ambapo yeye anaweza, hapo ndiko ambako anajiconnect. Amen. Na hiyo inamsaidia kujua afanye nini, inamsaidia pia kuonekana mwenye nguvu kila wakati. Kwa sababu gani? Amejiconnect na kwenye makamilifu yake, kwenye nguvu zake, yaani amejiunganisha na pale ambapo yeye ndo ana nguvu, pale ambapo yeye ndo anaweza. Amen. Kwa hiyo itamsaidia kumsaidia mume wake pia, itamsaidia ajue afanye nini ili aponye ndoa yake badala ya kuchukua maamuzi yasiyofaa. Huyo ndio mwanamke ambaye anajitambua. Amen. Na mama ambaye hajitambui, unamkuta anajiconnect na madhaifu yake, anaanza kujiona kama hafai, hawezi, ameshindwa. Kwa mama kama huyo hawezi kupigana hiyo vita. Mama kama